Nairobi Genius. Nairobi Genius. Oh, ni aje mwanangu?
Ah, kama kawaida ndugu yangu.
Oya mwanangu umenitisha. Mtihani wa mase dakika ya 15 chumba cha mtihani unatoka.
Ha, unajua kawaida.
Oya nyie mnaogopesha mwanangu, ila sio mbaya. Pepa la leo lilikuwa jepesi. Kwa sababu hata mimi mwenyewe nilivyoingia nikasema ili napiga. Kama yani kwa nilivyouona ule mtihani, nisipopata 100 hamna kwamba nimefeli kabisa 70. Kwa sababu gani? Nimeenda kwenye yale maswali ya mwisho yale manne yale. Nilivyoyaangalia hivi, nika apply pale four figure, nikatumia na njia ndefu, nimetiririka krrrr, chapu. Nikayamaliza.
Uka, kwamba yani uka
Yaani yale maswali manne ya mwisho, yani nimeyapiga kama mvua yote.
Sema kiongozi nini unajua? Kiongozi umechangamka sana ndugu yangu. Aisee punguza ka uchangamfu. Yaani yale pale maswali yalikuwa ni mangapi? Manne. Ulitakiwa uchague maswali haya mawili. Ambalo moja katika hayo mawili ni compulsory ambayo lazima ulijibu. Lile swali la 23.
Kwa hiyo pale natakiwa ajibiwe mawili tu. Na lile moja la lazima.
Na lile moja la lazima. Kwa hiyo mawili yanabaki.
Ukijibu yote ni makosa.
Ni makosa. Unakuwa umekiuka.
Ila sio mbaya kwa sababu gani? Unaona lile swali la lazima lile? Silikuwa la 23 lile.
La 23.
Lile swali la 23. Ni mimi kwa akili zangu nika apply for figure, afu nikashuka nalo kwa njia ndefu. Jibu nimelipata. Hata kama nisipopata max 70, hamna 60.
Watakuhurumia.
Kani wewe jibu ulipata ngapi lile swali la lazima?
Jibu silikuwa na jibu sinajulikana, jibu lilikuwa ni 7. Kwa sababu hata ukiangalia huyu George Mafizi alipata 6.9. Ukija kuangalia wewe Nangale na yeye alipata 6.8. Kwa hiyo ukinanilii pale ukigeuza inakuja tu ile jibu ni 7 ndugu yangu. Ngoja basi nene nikajiandae na mtihani wa physics, unaelewa ndugu yangu na hapa mambo yenyewe.
88,969 mimi nilitoa wapi? Ila mimi na imani, mimi na mwalimu wa mase majibu yakija na imani yanazunguka.